Naam. Karibu tena zaidi pate kuenenda kwa pamoja katika sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo kuna tabia moja chwara ambayo jana nilikaa eneo la Masii tuliweza kuangazia kwa kirefu, na kuna watu wana hii tabia. Tabia gani? Unapata mtu ambaye amefika mahali baada ya kutunzwa na wazazi wake, ameenda mjini, amepata kazi nzuri, anakula maisha, anasema anakula na big spoon, anakula vizuri, ako sawa. Si vibaya kujienjoy maisha, lakini kila moja kinashangaza ni kwamba wala raha waponda raha huku umesahau waliokulea. Yule guardian ambaye alikulea, yule mzazi ambaye alikushughulikia, ako kule, hata kupata chakula ni shida, hata kupata chai ya kunywa tu, maji tu ni shida. Ako pale, hata maji ikiwa labda maji hayapo, si piped water, kwa hivyo inabidi aende mtoni kuteka tu maji kuleta. Huwezi mpatia mtu wa kufanya kazi. Mwenyewe unasema, ah, yule mama ni mchafu, yule baba ni mchafu. Huyo mama mchafu ndiye alikulea, ndiye alikupanguza uchafu, ndiye alikuosha, ndiye amekusomesha, umefika mahali umefika, alafu umefika mahali umemdharau, unasema ni mchafu. Mchafu. Nali chakula chake ni kichafu, unakataa kula. Na saa hizo unasema ni kichafu. Nawe ulikuwa unakula. Kwanza alikuwa na umauma kitambo, hakukuwa na blender. Anakula kula chakula ndiye anatoa kwa mdomo yake anakuwekea kwa yako. Unakula ndio una grow, unajilambalamba wakati ukiwa mdogo. Saa hizi unaanza kusema yule mama ni mchafu, yule mama wewe. Ile radi na kungoja. Haya, cheza tu, acha mchezo, kitakuramba. Kwa hivyo basi ni tabia chwara sana kufika mahali ambapo wamekusaidia, sasa umeanza kuwadharau, na to make matters worse, unaponda raha. Na hata hao dawa ya kununua painkiller tu, Panadol peke yake kununua, mama kichwa kinamuuma, hawezi nunua painkiller, hana pesa. Hawezi nunua chakula ale, hana pesa. We huku unaponda raha, sema ni wazee, ni wazee. Haya, nawe pia utazeeka my friend, unazeeka tu, siku moja utakuwa mzee. Wacha kujifanya. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tunasema ni tabia chwara kufika mahali kutenga familia, kutenga wazazi wako. Haya, hata nao utakuwa mzazi, utatengwa tu, malipo ni papa hapa. Kwa hivyo it's either ubadilike ama uvune, na kama imejaja imesindiliwa maradufu. Mungu akusaidie. Badilika sasa. Tabia chwara achana nayo. VMM kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo nasema achana na tabia chwara. Wasaidie wazazi wako mradi wangalipo. Usingoje waage dunia ndio uanze kununua sanduku la pesa nyingi, nguo ya pesa nyingi, na huku wasaidie hata wakiwa wagonjwa hawakupata dawa. Tabia chwara achana nayo. Make sure umesubscribe chini ya video hii, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Subscribe, Alafu weka comment yako pale, click notification bell, Mungu akutende wema. Copy the link hapa juu and share. VMM napenda sana, subscribe.